Yaani vijana mimi nawaambiaje, nasemaje? Yaani wajitokeze kwa sababu huwezi jua kuna watu wamepita hapa na wamefanya vizuri sana kwenye maisha yao. Hii ni platform ambayo usichukulie poa yani. Tumekuja hapa kufanya Bongo Star Search ambayo nafikiri watu wengi wanaifahamu. Kwa kesho tutakuwa na usaili kuanzia asubuhi mapema sana. Kwa hiyo ni hiyo tu kwamba tunakuja kutoa fursa kwa watu wenye vipaji Kigoma waweze kujitokeza kuonyesha vipaji vyao, kwa sababu kama tunavyosema kauli mbiu yetu ni kwamba kipaji chako mtaji wako. Kwa hiyo hatujaja huku muda mrefu sana, kwa hiyo tumewakumbuka. Sasa tunataka wajitokeze watu wenye vipaji kwa sababu hii ni platform ambayo inaweza kubadilisha maisha ya mtu at any time. Yeah. Tuko hapa BSS. BSS inajulikana, sidhani kama tunahitaji kuieleza sana. Huu ni mwaka wetu wa 14.
Nafikiri ni muda sasa tangu BSS imekuja Kigoma, labda kwa nini wakati huu tena?
There's always kila mara kuna muda wa kila kitu. Kwa hiyo yes, tumeondoa mkoa, tuna mikoa, tunakuwa na mikoa mitano. Kwa hiyo tumeona tumeondoa mkoa mmoja tuka replace na mkoa mwingine kutokana na logistics zinavyokuwa na sponsorship zinavyokuwa ya. Maokoto tu. Tungeweza tungeenda kila mkoa na kila mtaa.
Labda mpaka sasa katika mikoa ambayo mmepita, unaweza kuelezea nini?
Mwitikio ni mzuri, kuna vipaji, watu wanajua kujiongeza. Kwa hiyo inaonekana mchuano wa mwaka huu utakuwa mkali sana kwa sababu sasa hivi kuna digital, ni digital era, kuna platforms za mitandao na ni watu wanajua tunatafuta nini, watu wanajua jinsi gani watu what to do. Kwa hiyo naona itakuwa kidogo mashindano yatakuwa makali kwa sababu watu wamejipanga vizuri sana yani. Mashindano haya yako kwamba the format is the same all over the world. So ni issue tofauti ni wale watu ambao watakaoshiriki, kwa sababu walioshiriki miaka iliyopita sio wale wale. Kwa utofauti ni vipaji tofauti, mambo tofauti, kutokana na utofauti mkubwa ni wale ambao watakao attend, na tuna judge, kila mwaka tunakuwa na judge mpya, tuna judge mpya ambaye ni Judge Shilole Shish Babe. Kwa hiyo utofauti mpaka na utofauti wa uandaji wa kipindi ni mpaka uangalie kipindi, kwa sababu this is visual, it's a TV show. So nikikuelezea utofauti kwa kuongea huwezi kunielewa, lakini mtu ambaye anaelewa kwamba hii ni reality TV show akiangalia anasema wow, kuna utofauti. Kwa mimi nawasihi watu ambao wanataka kuona utofauti waangalie Star Swahili. Nafikiri tunayo app. Kama hauko nyumbani au nini, unaweza kudownload ile app ya Star On, Star
Star
Star Times On.
Times On, unaangalia utofauti ni mkubwa sana as far as ubora wa kipindi ulivyo, the way it's edited na vitu kama hivyo.
Times On.
Yaani vijana mimi nawaambiaje, nasemaje? Yaani wajitokeze kwa sababu huwezi jua kuna watu wamepita hapa na wamefanya vizuri sana kwenye maisha yao. Hii ni platform ambayo usichukulie poa yani, no, mtaji wako kipaji chako ndio tunavyosema, kwa sababu hata usiposhinda huwezi kujua utaonekana wapi. Kuna watu walikuja Arusha huko wakaja wanafanya mzaha mzaha tu hivi, lakini sasa hivi maisha yao yamebadilika, wanapata ma promotion, hii ni platform pita tu yani. Na wasihi wajitokeze, you never know.
Matarajio ni kama ambavyo umeyazungumzia mwanzo kwamba hii ni sehemu ambayo kunakuwa kuna watu ambao wanajua sana na muda mrefu umepita toka mara ya mwisho Bongo Star Search ilikuwa hapa. Kwa hiyo ni kama tulikuwa tumevumbika hivi. Sasa hivi tumekuja kula matunda ya mavumbiko yetu. Asanteni sana kwa kushiriki. Mje kesho, tunawakaribisha sana. Master achana naye mzee.
Naitwa Joyce Hamington Mazige, ni mmiliki wa Home Beauty Saluni. Saluni yetu inajihusisha na masuala ya urembo wa wanawake.
Tunasuka nywele za aina zote, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup na full makeup. Saluni yetu iko maeneo ya NBC Rebate karibu na Msua Pharmacy. Tunapokea wanafunzi wa field. Kwa mfano kama hapa tuna wanafunzi waliotoka kwa Flora Nifo. Ni wanafunzi wazuri sana, ni waelewa, wana nidhamu na wameshajua kila kitu, hasa hasa kwa masuala ya nywele. Kama unavyoona hapa wako na wateja wanawahudumia vizuri na wateja wanafurahia huduma zao. Wanafunzi wa Nifo Beauty College wana nidhamu nzuri, na pia kwa upande wangu naona pia hapa saluni wamenirahisishia baadhi ya kazi, kwa sababu wanapofanya field si kwamba wanalipwa, wanafanya field bure, wanajihudumia kila kitu, lakini pia wananisaidia kwa kazi za kuwahudumia wateja wangu na wanafurahia huduma pia za Home Beauty. Napenda niwashauri wazazi wenye mabinti, msikae nao nyumbani, wapelekeni Nifo Beauty College wapate mafunzo, nasi Home Beauty pia tutawapokea kwa ajili ya kuwapa uzoefu zaidi.